Bana, nimekutana na mashabiki wengine hapa katika kusubiria benchi la ufundi na wachezaji wa Young African kwa pamoja hapa Terminal 1. Nimekutana na Shetani pamoja na Baba Jeba wa Yanga. E bwana Baba Jeba, naona umevaa kama chura.
Hey.
Inadhihirisha nini bwana ulivyovaa kama chura?
Sometimes watuambia, oh, nyinyi kwenu vyura sijui nini, yani maneno ya kiuni wanaongeaga, lakini vinaashiria kijani na njano njano, na sisi tuna asili ya hiyo kitu. Hata bendera yetu ina asili ya hiyo kitu. Sasa basi niseme hivi nilivyovaa ni kuashiria kwamba hili ni vazi la ubingwa, vazi la kiushindi, vazi la kimapambano. Wenyewe mmeona tulivyopambana katika mechi mbalimbali kutafuta hii nafasi ya leo. Leo ndugu zetu wametuwakilisha katika mechi ya jana hapo Zanzibar, na leo tunasubiri hapo kuwapokea, tuko Terminal 1 Airport hapo. Kwa hiyo tunasema kwamba chochote kizuri kinachohusiana na soka watu wanapaswa wakajifunze Yanga Afrika. Wakitaka ubaya ubwela na vitu visivyofaa waende wakajifunze kwenye ubaya ubwela na wa makundi yao. Wengine wanaita watoto mudi, mimi nasema wale wamepoteza tu timing. Kwani wanajiita majina ajabu ajabu? Toke huko. Ndugu zangu, leo sisi Yanga Afrika tuna furaha sana. Tumekusanyika hapa, tumekubali kuacha shughuli zetu ni kwa sababu tu tuna furaha ya kuifurahia timu yetu, inatupa raha. Na hii ni kuwatia moyo wachezaji, viongozi kwamba ninyi ni watu na sisi tuna watu. Yanga tukisema sisi tuna watu, basi ninyi na sisi kitu hichi. Dada kamaliza. Niseme basi tuna kila sababu ya kujivunia timu hii. Hii timu ndio mimi nilishawaambia, hii timu ina uwezo wa kuchukua makombe mara 10 mfululizo katika taifa hili katika misimu hii hapa. Nilipokuwa nikiongea kabla hajachukua hata msimu mmoja, waliona kama anaigiza. Yanga ikachukua msimu wa kwanza, ikachukua msimu wa pili, msimu wa tatu, na huu ni msimu wa 4. Na nawaambia bado kuna misimu 6 iko mbele. Kwa sababu haiwezekani tukafanana nao. Mpaka sasa sisi tunafanana nao, hatutaki hivi, lazima tuwazidi kuonyesha kwamba sio wakubwa. Tukiwazidi lazima tuje tuweke rekodi. Huko kwenye kuweka rekodi huko ndio anataka ubaya. Kwa maana tunakwenda kupiga miaka 10 ile ambayo tulikuwa tumetia nia ya kufanya hivyo. Kwa hiyo tunawaambia Yanga Afrika inafundisha mpira katika Tanzania hii, ni sio mpira wa ubaya ubaya kama wenzetu. Inafundisha mpira wa Ulaya. Yaani kama wewe una nafasi ya kuangalia mpira wa Ulaya, angalia mpira wa Yanga Afrika, utakuwa umepata ladha ya Ulaya.
Bwana, mimi nimefurahi sana na hii ulivyovaa. Na hii inamaanisha nini? Kwamba chura anaweza akamdondosha Simba.
Aha, chura anaweza akamzuia Simba asinywe maji. Na Simba akaangushwa kwa sababu akosa maji kwa muda mrefu, njaa na kiu na vitu vingine. Kwa hiyo niseme hii ni shida, sorry kidogo. Hii ni shida ambayo itaendelea kwa Simba kwa sababu anapinga hizi rangi mbili ambazo zote zina market. Rangi ya kwanza ya kijani inahusiana na chakula na rangi ya pili ya njano inahusiana na madini. Hivi vitu vyote ni mali. Yeye anavikataa, anataka rangi nyekundu tu, rangi nyekundu. Utafikiri rangi nyekundu kaanzisha yeye, kumbe rangi nyekundu sasa hivi imetawaliwa na makundi ya watu wakiwepo waganga wa kienyeji, wachawi. Sasa sisi tunashindwa kuelewa alivyotangaza ubaya ubwela na ile nilivyoangalia ile picha ya ubaya ubwela siku ya kuzindua kwao si nini sherehe yao, nikaona mambo ya ajabu, nikaona kweli hawa ubaya ubwela.
Bana, sawa sawa bwana, tupo pamoja bado. Bwana Shetani wa Yanga, hii mara ya 4 mnachukua kombe la ligi kuu klabu ya Tanzania, lakini pia ni mara ya 4 mnachukua kombe la CRDB ambalo linaitwa FA.
Naam. Ndio. Ni kweli.
Unaizungumziaje hii bwana Shetani?
Ni maendeleo, ni maendeleo kwa Yanga na wana Yanga ndio kitu wanachokitaka hicho. Ukitaka wana Yanga wakufurahie, wakufurahie mpaka wakusujudie. Tumikia timu vizuri. Ndio maana huyu injinia wana Yanga sisi maskini sisi tumpe nini? Kama anagombea ubunge, mimi tumpigieni kura. Kama atagombea ubunge injinia, tumpeni kura. Yanga sasa hivi inafanya vizuri na sio msimu huu. Huu tunaona Koro tumempiga mara 5 mfululizo chini ya Eris injinia. Ina maana kwamba Yanga inanyanyasa kila timu. Kila timu yote inayokuja hapa Tanzania kwenye ligi tunachinja. Injinia bado tunamdai. Asa kafikiri tunamdai. Humu ndani hatumdai chochote. Tumebaki kule kwa kafu. Nusu tumeingia kafu. Finali tumempiga Mamelodi Sundowns tumeona. Injinia tunamdai kombe la kafu. Hilo ndio lilobaki na atalileta. Huyu Mzize, huyu mchezaji Mjira kama anauzwa, inabidi kwanza akafanyiwe kinga. Watakuja kumloga. Huu moto anaoonyesha sio moto wa kawaida. Huyu Pacome Zouzoua kama hana kinga pelekwe kwa mashehe wamuombee dua. Huyu Pacome Zouzoua mmoja ni sasa kikosi chote cha Koro. Tuna timu hii ndo Yanga tunaoitaka, Yanga inayotufurahisha. Yaani mwana Yanga najua kabisa huku mitaani kwetu maisha yetu ni magumu.
Watu tumekopa mikopo, hatuna mariba ya kurudisha. Vitu vyote ni vigumu, hela kunywa bia hatuna. Lakini kilichobaki kinatufurahisha ni kuiangalia Da Young African perform. Sasa ni kitu gani tunachokitaka kwa engineer? Niko airport, nimekuja kuchukua, kuja kupokea timu yangu na kuipeleka pale Jangwani. Wana Yanga, nataka niwaambieni kitu. Huu msemo unaoimba utakuwepo. Yanga kufunga safi, ila Yanga kufungwa mbaya hiyo. Twende wote. Yanga kufunga safi, ila Yanga kufungwa mbaya hiyo. Huo ndio msemo wa Yanga tunaoutaka. Na wana Yanga wote Tanzania mnaonisikiliza, Yanga itazidi kufanya mazuri zaidi ya kusema watu wote tuifuatilie Manara TV, ndio TV bora. Mungu aibariki. Mungu ibariki Manara TV. Manara TV dumu kama mlima wa Kilimanjaro utavyodumu. Manara TV dumu kama bahari itavyodumu. Naipenda Yanga, I love you Yanga.
Bwana, toa neno moja kwa wamiliki au wadhamini wa timu ya Da Young African. Wamekuwa wamesemwa sana kwamba bwana wao wanamiliki vilabu 8, vilabu 9, inawarahisishia Yanga kushinda mechi zao. Toa neno, maana yeye anakuwa haongei sana GSM mwenyewe.
Yes.
Mara nyingi anakuwa anasema Yanga bingwa kamaliza. Toa neno moja.
Nataka niwapeni elimu. GSM anamiliki timu moja. Sio kama umenielewa hapo? Kanuni ya kumiliki timu inabidi umiliki Tanzania, nyingine umiliki labda Marekani. Lakini yeye ni mdhamini, nani GSM hana timu. Yeye ni mdhamini. Mtu kama unavyoona Mo, nani huyu Bakhresa ndo ana timu hapa, haruhusiwi tena kumiliki timu nyingine. Lakini GSM yeye anadhamini, na kanuni ya kudhamini inabidi udhamini klabu zote unazozitaka. Lakini GSM hana timu, yeye ni mdhamini. Timu zote anaruhusiwa kudhamini, hata Kora akitaka anadhaminiwa. Sio kama nielewa? Hawa hamjanielewa ndugu waandishi wa habari.
Ngoreo.
GSM hana timu. GSM hadhamini timu. Nani hana timu anayomiliki. Yeye ni mdhamini. Kanuni ya kudhamini unadhamini timu zote. Ila kumiliki sasa timu nchi inabidi umiliki timu hii moja. Kama unavyoona Bakhresa anamiliki Azam. Bakhresa haruhusiwi kumiliki timu nyingine. Ila kama anataka kudhamini anaruhusiwa kudhamini timu yoyote anayokubali. Wawe na akili, GSM hana timu. GSM anadhamini. Wana Yanga la mwisho, hao wachezaji wa Yanga wanakuwa na nguvu kwa kuwa wanakunywa maji ya GSM. Maji ya GSM ndio na kibali cha Mungu, ndio maji bora kuliko maji yote. Ukinywa maji ya GSM ndio maji yanayoingia kwenye mwili, yanatakasa mwili, ndio kila kitu. Hadi Mandonga mtu kazi, akimpiga mtu kaiya akamuua, waga anakunywa maji ya GSM. GSM oye!
Bwana mzee, unataka kuongeza kitu hapo kwenye udhamini wa GSM?
Samani, nataka kuongeza nyama kwa habari ya udhamini wa GSM. Kwanza sisi tunampongeza GSM, aliamua kudhamini timu hizo nyingi, tena ikiwezekana adhamini zote. Kwa nini nasema hivi? Kuna maslahi mapana kabisa katika swala zima la udhamini. Angalia, kuna kipindi hapa nyinyi wenyewe wanahabari mashahidi, mnakumbuka kuna timu moja ilifanya vizuri huko kimataifa ikashindwa kusafiri tukwenda tena kumalizia majukumu yake. Mwisho wa siku ule ushindi ukawa hauna tena nguvu kwake.
Anazungumzia stendi pamoja na Namungo, nafikiri na biashara.
Na biashara na biashara, unaona sasa hichi kitu kimewakera sana watu wenye moyo safi na wenye nia njema na soka letu Tanzania, ikiwepo GSM. Kwa mimi nasema GSM atasaidia timu nyingi kwa mfumo wake huo. Mfano na kutolewa sasa, kuna timu imefanya vizuri shirikisho la Afrika inakwenda msimu huu, itazame itakaofanya vizuri kwa safari zake na mahitaji yake ya kisafari, kitu ambacho tunapata shida sana kwa sababu matajiri tuna wengi hapa Tanzania, lakini sio wote wana invest katika timu. Wanaona kama ni ujinga ujinga. GSM kuna kitu amegundua kwenye soka, tumtie moyo, ikiwezekana sio tu hizi anazozidhamini na zingine nazo zipate nafasi ya kudhaminiwa na GSM, kwa sababu GSM kama alivyosema ndugu yangu Shetani hapa kwamba GSM yeye kama yeye hana timu, yeye ni mdhamini tu. Huwezi kumzuia mtu kama huyo, anaitumia lake kwa biashara, anafanya biashara kutangaza matangazo yake. Utamzuia mfanya biashara?
Haiwezekani.
Unamwekaje vizingiti wa namna hiyo au vizuizi? Haiwezi maana. Kwa hiyo nampongeza GSM na natamani Mwenyezi Mungu ajalie watu kama GSM katika taifa letu watokee wengi. Haya, tuje tumguse Mo. Wenda labda wanamgusa, mbona Mo anadhamini timu moja? Mo kaamua, Mo ana kizuizi cha kumzuia asidhamini timu zingine, kaamua mwenyewe. Na vile vile nafikiri labda uwezo wake pia, labda anaweza kuwa naye shida.
Na alishawahi kudhamini zaidi ya hizo.
Unajua naye ukiwa na fedha ukiingiza kwenye masuala ya michezo, na pia mkono wako usiwe mzito, uwe mwepesi. Inawezekana wewe akitoa shilingi anahesabu, akitoa shilingi 50 anahesabu, atakarudishiwa. Sasa hivi vitu hawezi kudhamini timu zote hizo, amwachie GSM atawale katika soka. Mungu amemchagua kuliinua soka hapa kiuchumi, na Mungu amemchagua kuliinua soka kimaarifa na hekima, naye si mwingine ni Engineer Hersi Said. Asante.
Asante sana.